Wimbo ule ni mzuri sana na nimeusikia ule wimbo leo ni mara ya pili, lakini siusikii kwenye vyombo vya habari. Niwaombe hata kwenye kipindi kile cha TAKUKURU wimbo huu unatakiwa ndio usikike sana. Una message ambayo imejaa, inazungumzia masuala ya rushwa, inazungumzia utoaji wa huduma katika utumishi wa umma, lakini inazungumzia pia masuala ya uzalendo na masuala ya utawala bora. Kwa hiyo ni wimbo ambao ungepatwa platform nyingi. Niwaombe sana vyombo vya habari viutafute huu wimbo wa TAKUKURU na viutumie katika kutoa jumbe zitakazosaidia wananchi kupata elimu kwa njia ya nyimbo. Na kwa PCCB muitumie hii nyimbo kwenye kipindi chetu kile sana, kwa sababu ni mzuri. Lakini kile kipindi cha utumishi wa umma pia najua tunakwaya utumishi wa umma, hakuna restriction. Huu wimbo wameimba hawa ni watumishi wa serikali. Wimbo huu unaweza ukawa ukatumika pia katika vipindi vyetu mbalimbali. Niwapongeze sana wanakwaya wa kwaya ya PCCB, hongereni sana, mna uwezo mkubwa na utadhani mmeanza siku nyingi sana, lakini mmefanya kazi kubwa sana.
Watumishi wa umma kazini, uadilifu, kuzingatia viapo vya utumishi wa umma. Kanuni za utumishi zinaeleza bayana miko ya utumishi ni vema kuzingatiwa. Kwa watumishi wa umma kazini, uadilifu, kuzingatia viapo vya utumishi wa umma. Kanuni za utumishi zinaeleza bayana miko ya utumishi ni vema kuzingatiwa.
Vema kuzingatia maadili,
Kuzingatia na utu
uhuru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu.
Vema kuzingatia maadili,
Kuzingatia na utu
uhuru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu. Na vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Na vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Tuepuke kuwa chanzo cha kuleta migogoro, kila siku wananchi kulaumu serikali. Serikali inatoa fedha nyingi za miradi, mlio na mamlaka msizitumie vibaya. Tuepuke kuwa chanzo cha kuleta migogoro, kila siku wananchi kulaumu serikali. Serikali inatoa fedha nyingi za miradi, mlio na mamlaka msizitumie vibaya.
Vema kuzingatia maadili,
Kuzingatia na utu
uhuru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu.
Vema kuzingatia maadili,
Kuzingatia na utu
uhuru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu.
Vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Navyo vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Kazi ni wajibu wetu, tufanye tena kwa tija, matokeo yawe chanya, malengo ya serikali. Utawala ulio bora na haki za binadamu, mahali pote pa kazi lazima vizingatiwe. Kazi ni wajibu wetu, tufanye tena kwa tija, matokeo yawe chanya, malengo ya serikali. Utawala ulio bora na haki za binadamu, mahali pote pa kazi lazima vizingatiwe.
Vyema kuzingatia maadili,
Kuzingatia na utu
huru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu,
Vyema kuzingatia maadili,
kuzingatia na utu
huru na haki kwa watu wote.
kwa maendeleo endelevu. Navyo vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Navyo vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Navyo vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee. Navyo vitendo vya rushwa kwenye ofisi za umma lazima vipigwe vita na kazi iendelee.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.